Hawa hapa ni wana NYARUGUSU Girls Organization Group kutoka hapa Nyarugusu Camp. Ni vile tu wanajiandaa kwenda kutoa misaada kwa walengwa wetu ambao tunawashughulikia. Sasa ni zamu ya zone ya tatu kwenye kijiji cha Kae. So ndo hapa tunaanza kujielekeza. Twende huku, twende upande huu, tunaanza kujielekeza kuwatafuta walengwa wetu. Okay, asante sana, kwa pamoja tunaweza. Pia nitaomba tuzidi kushirikiana katika kazi zote hizi tunazozifanya. Ndugu zetu walioko huko nchi ya tatu na pia ambao tuko nao hapa Nyarugusu Camp. Mungu wa mbinguni, niombe tu atutie nguvu kwa vile kazi tunazozifanya zibarikiwe na Bwana. Okay, asante sana. Haya ndugu zetu katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kwamba sisi hapa ni wana NYARUGUSU Girls Organization Group, kundi ambalo linasimamiwa na uongozi wa Serious Gospel. Lakini pia katika harakati zetu za kutembelea wasiojiweza, kuna familia hapa ambayo tumeitembelea. Nafikiri kwamba tutakuwa na madogo ambayo tutaongea na wao, lakini pia na kuachia msaada wao. Wende kuchukua, wende kuchukua, wai, wai. Ulete karton moja ya sabuni.
Upishe mwalimu ama tena nibo twanji tambwela wake tumwanji bagua.
Mtu tu yake.
Mba wale nsubiza ngale njala.
Auli shida tumu yake. Sawa. Nafikiri kwamba dada mmoja aende awazadie nani kilo moja ya mchele, kilo moja ya mchele na kilo moja ya sukari, kilo moja ya sukari.
Mwingine akuwe kubeba.
Yeah. Ndio ni wao tu. Ni wao. Sawa, twende. Girls ni vile wanavyo wapa walengwa wetu misaada. Hapo kuna kilo moja ya sukari na mchele na sabuni mbili. Yes, hapa tuko kwenye kijiji cha Kae ambapo ni zone ya tatu. Asante sana, shukrani. Nafikiri kwamba yawezekana walengwa wetu wana neno lolote lile la kuongea kwa ajili ya huu msaada ambao wameupata kwa siku ya leo. Karibu sana mzee wangu.
Mimi sina mengi ya kusema, lakini natoa tu shukrani. Nashukuru sana kwa wale wenyewe wanatolea huu msaada. Mungu azidi kuwabariki. Amen.
Labda bibi na wewe una la kusema?
Tunashukuru kwenye kuitoka yeye kutenda kurudia tena wengine. Amen.
Amina, amina sana. Nafikiri kwamba kwa hapa tumemaliza kwenye plot hii ya mzee wetu wa Take. Nafikiri kwamba tuzidi kufuatilia kipindi hichi, ni bado tu tunaendelea na watu wengine. Asante sana, shukrani. Hapa tumefika kwa msiojiweza mwingine ambaye ni mjane, ni kwa majina anaitwa Safi Eshimonwe. Nafikiri kwamba wana Nyarugusu Girls wamemfikia siku ya leo kwa ajili ya kuja kumwachia na yeye kidogo ya msaada ambao wako nao. Itapendeza sana kama mtampa.
Kishimone safi. Ka mwenje baba bena binachi. Yani babwile asante batata. Makolelo.
Yawezekana una neno lolote lile la kusema kwa hao ambao wametoa huu msaada.
Bawa bonde na unu msaada batata. Ono tole ba magonjwa suku bini nikiwa magonjwa suku. Mbojio jiweza logo magonjwa suku diabetes. Mwande bino batata iyangene bino. Benye bakilo mango tuwatelecha bana beto. Na muyane makala babondo.
Asante sana. Hawa hapa ni wana NYARUGUSU Girls Organization Group. Tuko kwenye cluster ya 8 Tupo cluster ya 8 hapa, tunakuja kuangalia mlengwa wetu ambaye tuko naye hapa. Asante sana, nafikiri kwamba tumefika. Ge mama wa mzigo.
Asante sana, nashukuru sana kwa msaada wangu wenye nilipata.
Asante.
Mungu ambariki sana.
Asante sana. Lakini pia tungeomba uwe na neno la kusema kwenye mic wakusikie.
Nashukuru sana na Mungu akubariki kwa hii msaada wenye ulinipatia.
Asante sana. Okay.
Swahili bwana. Yaani wewe mtu niko doya.
Na mlengwa hapa kuna mtoto ambaye ni mlemavu na ndo yule ambaye alikuwa amebebwa kwa mgongo, ndo mlengwa wetu ambaye tulikuwa tunakuja kumwachia msaada ambao tuko nao. Asante sana, shukran sana. Hapa kuna msiojiweza ambaye ni mzee wetu ambaye tuko naye hapa, na huyu mzee tunakuja kumwangalia na tumwachie kidogo ya msaada ambao wana Nyarugusu Girls wako nao. Au hapa tutamwachia kilo 1 ya sukari pamoja na kilo 1 ya mchele na sabuni 2. Hebu mgee bibi kidogo hiyo.
Wewe inaonyesha shilu.
Sawa.
Balala.
Tabale balala ile kundi ya watu bali uko maloo ambapo bayungwa ba ubatiliche.
Sawa.
Ubona emo yonatenda lumaka lwa.
Nano kevin ndi bin wen ke abri piki anak anak bin. Mbani anak pin mang pa jile at. Nawa ma au ka an si nawa ma ta te ta mo sa ya ka tu e. Ta sai ke ma ta ta na shukul ba ta ta ta. Na shukul ba sa.
Ni kwamba bibi yetu hapa anasema ameshukuru sana kwa kufuatana na hali ya uzee, ndio hivyo tena, kama mlivyomsikia ndivyo ilivyo. Kwa ni jambo tu la kuombeana Mungu. Ameshukuru kwa kiasi kikubwa sana. Shukrani sana. Bani tu bale umalo bali Mungu isacha misaada wasiojiweza. Wasiojiweza bose bala. Ili tubashikira iliko tibamupata omu ba eke bamango batilete benu bange kidogo. Sasa ba anale kilo imo ya mchele na kilo ya sukari na sabuni chibiri. Ko let kwangu unali una yanasi. Ine chumbi ili ma ina stango why it. Nafikiri kwamba huyu ni mlengwa wetu na nafikiri kwamba mzigo wake umemfikia. Hebu mpe bibi mzigo wake. Labda bibi unaweza ukawa na chochote kile ambacho unaweza ukaongea kwa ajili yao ambao wametumia msaada.
Asante, nashukuru manga banywale olo mulumbu tumia achi am ulu mangu tusaidia. Etu ono tatu ile na ingi tumomona. Kwanza ono twasumbuliwa ajili anchu wapunguziwa. Njegele ibibyo kila itu yose etomopokela. Ino tumwanga tumwanjila lomo twake nje nchu. Juu ya eti chima ala chimisanzu ishile tabu tuli no si mango tu atelicha banywale oo. Asante amanga nashukuru mule. Mungu amube makala.
Asante sana. Change chwakanya mama. Na ni vile tu tunakuja kumwachia nani, tunakuja kumwachia msaada ambao umetoka kwa wana Nyarugusu Girls Organization Group.
Mwango etaku msaada tata bene nene. Haleluya.
Why Justin?
Nene bila no watana ai. Mungu. Mungu. Mungu angibwe.
Amen.
Mungu angibwe. Mwana ombe. Asante tata. Mungu amwelele. Makole manga. Sawa kabisa. Nashukuru manga.
Sawa. Chwakanya mange bachubange.
Makole.
Bao bao.
Makole longe.
Bibi.
Mimi simo tata tata ko mimi makulu watana ai.
Asante sana.
Shukuru kabisa.
Oh, nafikiri kwamba hao ndo walengwa wetu ambao tumewatembelea leo kwenye kijiji cha K1. Hapa tuko cluster ya 5. Asante sana, shukrani sana. Hii plot ya huyu mama ambaye toka kumwachia huu msaada wake. Asante sana. Sifa kwa Mungu ni kwamba tu Mungu azidi kuwabariki, kutubariki sote ambao tuko katika hizi processes za kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao ni wasiojiweza kabisa. Hii iwe funzo kwa watu wengine ambao wako huko kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kile kidogo unachokipata kutoka kwa Mungu anakuwezesha kupata kidogo. Pia tumia na wengine ambao hawajui watakula nini kesho. Kwa asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapa huyu hapa ndo msiojiweza wetu. Jambo, unaendeleaje mama? Uko vizuri? Ni kwamba kuna msaada kutoka huko kwa wenzetu ambao wako huko, wamejisikia wakuzawadie kilo 1 ya mchele pamoja na sukari.
Ndiyo.
Kwa tulikuwa tunahitaji kama kuna uwezekano ungesimama kidogo tukuone.
Asante.
Okay, mpe sabuni.
Asante.
Kwa labda unaweza kuwa na neno lolote la kusema?
Hapana.
Hapana, eh? Okay, Mungu akubariki sana.
Asante. Ndiyo, nashukuru.
Pamoja sana. Ni kwamba ndugu zangu, kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, hakuwa na lolote la kusema. Ni msiojiweza wetu na naamini kana kwamba msaada wake umemfikia. Asante sana, shukrani.
Bwati chiba bana bakile malolo
Maloo
ali mshibe.
bale batu manga bai groupe bale itu emo.
Mpe.
Kwa hii bwana. Bo pe tori ben.
Asante mwakole tata.
Mangu na bana emo yosi yonatenda.
Nitende. Asante tata namona runo usuku iomi. Na eta mwakole ule. Mwone omba watirichi. Napata kabisa msaada waturishishi. Nashika inge.
Bo. Kwa nafikiri kwamba ni hivyo ndugu zangu, pamoja tunaweza.
Asante maka. Nani mendeshe na nyinga. Mwakole wale kabisa.
Asante. Ni kwamba tumefika hapa kuja kuacha huu msaada ambao tuko nao kwa huyu ndugu yetu ambaye ni msiojiweza, mama yetu tena bibi yetu. Lakini hapa kuna wasiojiweza wawili.
Ya ona.
Hapa kuna wasiojiweza wawili, mme na mke, ambao wote ni walengwa kabisa. Sabuni ilayo. Ilayo. Hebu leta tu.
Sabe anumba mwalimu.
Ale mnyumba. Tumsang ale monja.
Alemu.
Hebu Kameruni bwana ayo ma wetu. Unga ula sere ula. Asholo kolo.
Eh.
Mulibi. Pole sana pole. Sasa ano le umu msaada wasaka oo obane tubale oo isi asatu bayungu itu atelecha imu atelecha kilo ya sukari na kilo ya mchele na sabuni.
Okay man.
Mweke kwenye kiti. Mangu au ashiolo mangu na bana yosila yonatenda shuo.
Nosema makole manga nakanya nakanya otawe ne mango masama zozwa ngalo twaseta abtawe ne mango sama nakanya nakanya onga amen.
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 Mozidi eta kwenu msaada twake anyaona mabo mabili. Makole wa manga tata.
Hapa kuna siojiweza wetu ambao tuko naye hapa, ko tunahitaji ya ete hiyo nani. Hebu kaa tu hapa, kaa tu hapa. Hebu labda unaweza ukawa na neno lolote la kusema kwa hao ambao wametuma huu msaada.
Yaani mimi kuona hivi mimi tunashukuru sana. Kubera mume wangu ya kuona ameenda huko juu, wanamuita huko juu. Yiko anataka ende Marekani, mimi nabaki tu. Ndio hivyo, tunashukuru sana.
Okay, sawa. Haya, shukrani sana. Na sisi tunashukuru sana. Hapa ni wana Nyarugusu Girls Organization Group. Ni kwamba msaada wetu umefika mahali pake, na hivyo nafikiri tuko kwenye cluster ya kwanza sasa ya kijiji cha Kae. Nafikiri cluster ya tulianza cluster ya 7 kwenye kijiji cha Kae, na hivi tumeshakuwa huku chini kabisa cluster ya kwanza. Nafikiri ndio ilikuwa ni cluster ya mwisho. Hii cluster ya pili ndio ilikuwa cluster ya mwisho, lakini tunamalizia cluster ya kwanza hapa ili tumalize kabisa. Okay, asante sana. Shukran, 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 shukran sana, shukran sana. Na Bwana atubariki. Zangu katika Kristo ni kwamba msaada umefikia bibi yetu hapa, na yeye anasema kana kwamba atakuwa na neno la kuongea baada ya kupata msaada.
Sasa yinaongea
Mwakole manga.
Sawa. Tendo.
Na nakanya vitu vyanimona mpaka muchango mwane na raha yose yafurahi sana. Mwakole manga.
Wetu bana bali o butu watele chibibi mwa eta byangene.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba hapa tuko na mlengwa wetu ambaye ni Joshua, na siku ya leo tumejisikia tuje tumwachie msaada wake kutoka kwa wenzetu ambao wako huko. Ko dada, hebu mgee huo msaada wake. Chukua. Utasema? Sema na sema.
Nashukuru.
Okay, asante sana, shukran. Shukran sana. Hii hapa ni ya kwako, sukari, kilo 1 ya sukari, kilo 1 ya mchele pamoja na sabuni, sawa? Hii hapa watakufulia nguo, sawa? Na hapa watakukorogea chai na wale watakupikia, sawa? Asante sana. Shukrani sana. Wana Nyarugusu Girls, ni kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa sababu zone ya 3 kijiji cha Kae tumemaliza process ambayo tulikuwa nayo ya kuonana na wasiojiweza na kuwaachia msaada wao. Ni vile tu tunamshukuru Mungu neema yake na upendo wake. Asante sana, shukran. Hapa.